Naitwa Bwana Ahmed Kombo, niko na ndugu yangu Joseph Yona. Sisi ni wanaharakati wazalendo, sio wanaharakati uchwara. Sisi ni wanaharakati tunaonukia, sio wanaharakati wanaonuka harufu za damu za Watanzania. Ina maana yangu kuyazungumza haya ni kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhimiza Watanzania wenzetu amani, amani, amani ndiyo kilio chetu kama Watanzania. Leo tumekuja hapa ukiwa ni mwaka mpya, nitangulize shukrani mimi pamoja na ndugu yangu Joseph Yona kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ameweza kunipa mimi afya njema na wewe unaotitizama na waandishi wote tuliokuwa hapa kwa kutupa afya njema mpaka kufika hatua ya kuvuka mwaka kuingia mwaka 2026. Na Mwenyezi Mungu atuongoze juu ya watu wenye nia ovu na sisi, na watu wenye nia ovu na rais wetu, na watu wenye nia ovu na taifa letu. Napozungumza taifa letu, ina maana ninawaombea, tunajiombea Watanzania wote, taifa letu liweze kuwa na amani. Shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu, tutaendelea kumshukuru daima daima daima. Leo tumekuja hapa, tuna jambo kubwa sana ambalo mnamo tarehe 27 ya mwezi wa kwanza tutakuwa na ziara special mikoa 15. Tutaondoka na waandishi jamani, msijali. Tutakuwa na ziara special mikoa 15 kwa ajili ya kwenda kuzungumza na vijana wenzetu wa Kitanzania. Haijalishi yuko chama gani, haijalishi ni wa dini gani, haijalishi yuko taasisi gani. Tunachokwenda kuzungumza na vijana wenzetu, uratibu huu tunaouandaa ni kwa sababu ya kwenda kuwaelimisha vijana wenzetu na kwenda kuomba wenzetu kuona umuhimu wa amani wa taifa letu. Tusikubali vitu ambavyo watu watakuja kutupandikiza, kwa sababu sasa tuna mpango huo wa ziara. Mimi na ndugu yangu Yona, natumia fursa hii kuwaambia wadau, kama inawapendeza, ni muhimu kutupa sapoti sana. Mimi sitaki kupepesa macho, tupeni sapoti, tupeni chochote kitu angalau tupate nauli za kuzunguka hizi sehemu zote, kwa sababu nasema mwisho wa siku tusifiche aibu, tuzungumze ukweli, tuzungumze ukweli. Tunaombeni sapoti yenu, tunaombeni nauli zenu, mtusapoti kwa ajili ya kwenda kuzunguka kuwapa elimu vijana wenzetu. Tutatumia ngazi, tutakwenda kwa mujibu wa taratibu za nchi zilivyopangwa, lakini natuma salamu kwa mheshimiwa waziri wa vijana. Tunahitaji kumuona, maana tushajitahidi sana kumtafuta, tunagonga mwamba. Sasa tunatumia vyombo hivi vya habari, tunahitaji kumuona waziri wa vijana, kwa kuwa sisi ni majenzi, tunahitaji kumuona waziri wa vijana, tumueleze hili lengo letu. Ikifika kipindi hicho tusiwekewe kipingamizi, tusiwekewe uzito, na tena tutaomba msaada kupitia kwake yeye pia kuweza kutusaidia watu tutakaowahitaji kwa ajili ya kwenda kuelimisha vijana wenzetu. Tutaanza mikoa 15, tutakuja tena tutapiga mikoa mingine, Mungu akipenda inshallah. Kikubwa Mwenyezi Mungu atupe afya njema tuweze kufanikisha hili. Hili ndio tangazo letu kuu muhimu. Jana nimemsikiliza Heche. Leo jamani, mtanisamee kidogo. Jana nimemsikiliza Heche akilalamika zoezi la uchaguzi. Nizungumze kiuhalisia, Heche hana haki ya kulalamikia uchaguzi. Mwanachadema yoyote ana haki ya kulalamikia uchaguzi kwa sababu hawakutaka, hawakuzuiwa wala hawakuwekewa kifungu cha kusema wasishiriki kwenye uchaguzi. Wakilalamikia swala la uchaguzi, kila Mtanzania atawaona wao ni wenda wazimu, kwa sababu hawakukatazwa. Kwa sababu kinachoshangaza, kitu cha kwanza, hawa wajomba hawakushiriki kwenye uchaguzi, wanapata wapi nguvu ya kuweza kuyazungumza wanayoyazungumza? Wana ushahidi gani kama chama fulani kiliiba kura? Wana ushahidi gani? Vyama vilivyoshiriki kwenye uchaguzi hakuna hata chama kimoja kilicholalamika. Mimi namjibu hotuba yake, hakuna hata chama kimoja kilicholalamika. Vyama 17 vilivyoshiriki uchaguzi, wao hawajashiriki uchaguzi. Kiherehere cha nini? Wapunguze mwasho, watulie, haiwahusu wao. Walishajiondoa, wajipange miaka ijayo ili waweze kulalamika tena. Sasa hivi wanachotakiwa kukifanya, wakitengeneze chama chao ili mwaka 2030 wakishaingia kwenye uchaguzi, yakifanyika ufanyika, watakuwa na nafasi nzuri ya kulalamikia, kwa sababu unalalamikia jambo ambalo halikuhusu, linalowahusu. Wamekaa, na maana Chadema sasa imefikia hatua wanakuwa madalali wa watu wengine. Kwa nini uwe madalali wakati ni chama kinachojiamini? Hiyo ndio hoja yangu ya kwanza na swali langu la kwanza kwa Heche. Kama kutakuwa na mtu mwenye ubavu wa kunijibu, anijibu tu ili na turidhishane. La pili, Wiki kadhaa zilizopita nilikuwa nimetoka kidogo hapa mkoa huu, nilikuwa nimeondoka kidogo. Kuna sehemu nilikuwepo, tulikaa kama siku 20 hivi. Tulikokaa ni katika kuzunguka zunguka mitandaoni, nikawa naona zile mawasiliano yao katika mitandao ya kijamii ile, zile nani wanaita nini, TikTok nini sijui zile conference sijui kitu gani, ushanifahamu? Wakawa wanazungumza ni namna gani sasa hivi wanapanga uratibu wa kuandaa vijana majenzi kutengeneza, kuwafundisha uasi ili wawe waasi ndani ya taifa lao. Hichi kitu kilinisikitisha. Niliona kuna blogi moja inaitwa Katunzi iliandika kwa ufafanuzi sana kile kitu kwamba Maria Sarungi na kundi lake linalompa support inayotokana na chama fulani, chama pale waliweka mabano, lakini nimekuja kuwa na wasiwasi kama na Chadema kwa sababu zifuatazo, nitakuja kuzungumza mbeleni. Sasa kama watu wamekaa wanajaribu kuandaa utaratibu wa kuwashirikisha vijana, kuwafundisha ugaidi kwa ajili ya kuja kuasi taifa lao, hii ni hatari kwenye taifa. Kijana mwenzangu, mimi kama jenzi mwenzako ninakushauri, wanapokuja watu wakakushawishi uingie chama fulani ambacho hakiko madarakani, usikubali. Wanataka wakutoe kafara ili mradi kwa manufaa ya fedha ya kwao wao tu. Niwaulizeni nyinyi majenzi ambao mpo hii leo, wote nyinyi na sisi hali yetu ni sawa, tunadandia daladala. Au viongozi wanaowashawishi kuwaingiza huko, au wa Chadema niseme, ushanifahamu? Wana magari yao. Je, jiulize, ulishawahi kupata mchango kutoka kwao? Baada ya kupata matatizo, walioshiriki kwenye maandamano, walioumia wale wa Chadema wapo, yatakuja kuwekwa wazi muda si mrefu hayo mambo. Sisi hatutaki kuyaingilia kwa sababu serikali, tume inafanya kazi, sio jukumu letu sisi kuyaingilia.